Nisalimie tu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Nashukuru Mungu maana amenipa nafasi ya siku ya leo. Mimi si bora sana, lakini neema ya Kristo inatosha. Sema amen. Bwana asifiwe. Maandiko inasema heri wafu wafaao katika Bwana, maana taabu zao zimeisha. Bwana asifiwe. Heri wafu wafao katika Bwana. Bwana asifiwe. Heri yao. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini mtumishi wa Mungu alisema heri. Ukiangalia heri inamaanisha nini? Ukiangalia jambo heri, kwa njia nyingine unaweza sema afadhali. Kama unaona gani? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anaongelea mambo kuhusu heri. Jambo hilo linafurahisha moyo wangu sana. Nimesimama hapa kwa sababu ya andiko, na andiko tu inatupa moyo ya kuelewa ya kwamba yametendeka na tuyakubali yamefanyika. Bwana asifiwe. Halo. Familia ya Owame, mjipe moyo, ndugu ameenda kupumzika. Wewe Yesu akafika mahali akasema, msinililie ninyi bali mlilie mioyo. Bwana asifiwe sana. So wewe naye unalilia kwa sababu gani? Yeye anakuambia ulilie moyo wako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu nataka kusoma andiko. Tutasoma Yohana 7:9-12. Yohana 7:9-12. Naye alipokwisha kuambia hayo, alikaa hivi hivi huko Galilaya. Hata ndugu zake walipokwisha kukwea kuendea sikukuu, ndipo yeye naye alipokwea, si kwa wazi, bali kana kwamba kwa siri. Basi Wayahudi wakamtafuta kwenye sikukuu, wakasema, yuko wapi yule? Kukawa na manung'uniko mengi katika makutano juu yake. Wengine wakasema ni mtu mwema, na wengine wakasema sivyo, bali aliwadanganya makutano. Bwana abariki maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii tunaongelea kuhusu mambo ya Yesu. Wengine walisema ni mtu mwema, wengine wakasema si mtu mwema. Bwana asifiwe. Haijalishi unapokaa katika Ukristo wako, watu watakuchukua kwa aina gani. Wengine watasema wewe ni mwema, wengine watasema wewe ni mjanja. Bwana asifiwe. Hata Yesu alimuita mjanja. Bwana asifiwe. Wakasema huyu mjanja alisema ati siku ya tatu atafufuka. Kwa hiyo tunaomba utuamurishe, utupe maaskari tuende tungoje. Okay, tuende tungoje kaburi kabla asije wanafunzi wake wamuibe wasema amefufuka. Bwana asifiwe. Kristo ni kumwamini Bwana Yesu. Wow. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ibada ya leo, kwa sababu ya mtumishi wako Caleb Owame ambaye amelala ako mkononi mwako. Tumebaki na mwili wake hapa, tunaifanyia gwaheri la mwisho. Baba, ubariki ibada, kiongozi wa ibada abarikiwe, waliofika mahali hapa wabarikiwe, familia wape moyo wa kukubali ametendeka, na wataendelea na maisha bila Owame, na Mungu wasaidie, walinde, wape nguvu, maana wewe ni Jehova. Kwa Yesu naomba na kuamini. Amen. Barikiwe.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuenda haraka haraka juu ya saa. Hii nafasi nitakaribisha familia, nitasema machache. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa.